Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatullahi wasalamuhu ala rasulillah, amma ba'd. Wapenzi watizamaji, tukiwakaribisha kwa mara nyingine katika ukumbi wetu wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannaul Islamia, tukiwa leo tunasoma mwanzo wa somo la Taarikhul Kauni ya faslu rabi ad-darsu thani. Hili ni somo la pili. Taarikhul Kauni, tarikhi ya chenye kuwa, tarikhi ya ulimwengu. Kizungu wanasema the history of universal ama universal history. Bismillahi rahmani rahim. Taalifu al-Ustadhi Sayyid Hassan Badawi Jamal al-Layl. Huu ni utunzi ama mtungo wa ustadhi ambaye ni fundi Sayyid Hassan Badawi. Sayyid Hassan Badawi ni mmoja katika mashekhe wakubwa wa tariqa waliotumikia ilmu sana, na alikuwa ni mwanachuoni wa kutegemewa, na alikuwa ni adib na shair, alikuwa ni mwanafalsafa, alikuwa pia ni tabibu hodari. Amewahi kusomesha Swafa, Lamu na akahitimisha dauri yake ya kufundisha katika Madrasatul Badri ambayo saizi iko chini ya Mwalimu Talib ama Ustadh Talib. Mungu ampe uwezo na afya katika kupeleka jambo hili, na alokufa ama walokufa Allah awarehemu, awaweke pema pamoja na wema. Maa ziyadatin wa tanqihi Sayyid Muhammad Said al-Bid, pamoja na ziada nyingi alizoziweka wa tanqihi na kupumbuta ama kuchuja Said Muhammad Said al-Bid, Ustadh Muhammad Sharif Said al-Bid. Tanqihi ni kufanya edit ama kufanya revision ama kufanya revise ama kufanya amendment ama reduction, ama Kiarabu tanqihi ni ta'dil, kuweka kitu sawasawa, ama tahsin, kukifanya kwa njia ya uzuri, ama kuregesha, kuangalia kitu kwa mara ya pili. Na hii ni katika adabu za kielimu. Unapoandika kitu, mpe ambaye hodari katika lile jambo aangalie, ama ambaye ana uwezo wa kuangalia na kuangalia makosa aweze kurekebisha. Na Ustadh Said Hassan alikuwa mwanachuoni, lakini yatufundisha mimi na wewe, ampa Ustadh Muhammad ambaye ni mwanafunzi wake amwangalilie. Lakini sisi ambao si wanachuoni twajiamini, utaandika kitu wewe utachapisha ama utataka kusoma, ndio pale waja kufedheheka. Hal ata ala, qala Allahu ta'ala, amenena Allah tukshieo, hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, je, haikumpitia mwanadamu kono zirefu kutokana na zama. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chochote chenye kutajwa. Na hii hal hapa, baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wasema ni ya kad, hal bimaana kad, yani hal ata ala linsani, hakika imempitia mwanadamu. Na walosema hivi miongoni mwao ni al-Imamu al-Kisai na al-Imamu al-Farra na Abu Ubaida, lakini wanazuoni wengine wasema hal ni ya alistifhamu taqriri, ni kutaka kuuliza kwa njia ya kuthibitisha, manake ndiyo ilimpitia mwanadamu muda mrefu ilikuwa hatajiki. Na mwanadamu hapa ali Sayyidina Qatada na Ikrima wasema ni Nabii Adam alayhi salam, alokusudiwa ni Nabii Adam, na wako wanazuoni wasema ni binadamu wote. Na dahari ni zama zirefu, na pia dahari ni ulimwengu. Kwa hivyo kwa tafsiri yoyote iko sawa. Hinun, pia hinun ni muda ambao hauko na muda, haukadiriwi, ni muda kadhaa, ni muda mrefu. Lam yakun shay'an madhkura, alikuwa binadamu si kitu chenye kutajwa. Tuambiwa na Sayyidina Dhahak kuwa Nabii Adam alianza kuumbwa na udongo min tin, akaketi miaka 40 akiwa ni tinan, kisha akaongezwa udongo wa hamaun masnun, akaketi tena miaka 40, kisha akaumbwa tena, yani akaongezewa ule udongo aina nyingine yaitwa swalswal, akaketi tena miaka 40. Ikawa itatimia kuumbwa Nabii Adam miaka 120. Na amezidisha Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud asema alipomaliza Nabii Allah kuumbwa akaketi miaka tena 40 ikiwa yeye ni udongo. Yani ule mchakato ulipofika mpaka swalswal akaketi miaka 40. Baada ya miaka 40 ndiyo akapuliziwa nini? Roho. Kwa hivyo fatamma khalquhu 160 sana, ikatimia miaka aloumbwa Nabii Allah Adam na hajulikani hapa ulimwengu miaka 160. Ndiyo baada ya hiyo miaka akapuliziwa roho, akawa sasa ndo ni Nabii Adam. Sasa ndo hapo yakaendelea aliyoendelea na akajulikana. Kwa hivyo Nabii Adam alikuwa hajulikani mpaka baada ya miaka 160. Na hii ni aya, hal ata ala linsani hinun min ad-dari lam yakun shay'an madhkura. Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar walimsikia mtu akisoma. Sayyidina Umar akasema laitaha tammat, natamani ingetimia, manake afadhali ingekuwa vile vile binadamu hajulikani. Na Sayyidina Abubakar katika riwaya yake asema laitaha tammat fala nubtala, afadhali ingetimia tungekuwa hatujulikani, ikawa hatutopata mitihani hii twaipata ya dharubu, ya kuuana, ya matatizo mbalimbali. Ni kwa kuwa tumejulikana, tumeumbwa. Lakini kama tungekuwa hatuko, kwa hakuna hizi zote. Haya, kanatil ardu ghaira salihatin lilhayawani, ilikuwa ardhi haisulihi lilhayawani, kwa viumbe hai, kwa vilio hai. Hayawani si wanyama, hayawani ni viumbe vilio hai. Wa inna dara al-akhira la hiya al-hayawan, hakika nyumba ya akhira pepo ndiyo uhai, hakuna kufa baada ya hapo. Ikatumika hayawan, lakini si wanyama, ni uhai. Liannaha ghairu jamidatin, kwa kuwa ardhi ilikuwa haikuganda. Thumma tajammadat, kisha ikaganda. Thumma tafattata sathuha, kisha ikafunguka funguka, ikapasuka pasuka ungi lake, yani sakafu ya ardhi, surface of earth, ikapasuka pasuka. Fatafajarat minha miyahun, yakatumbuka yakachimbuka kutokana na ardhi maji mingi sana. Thumma addat tilka almiyahu ila thaluji almustamirati, kisha yakawa yakaswiri, yakaja yakawa hayo maji kwenye thaluji yenye kuendelea. Thaluji ni snow, kizungu inaitwa snow, ni zile barafu ndogo ndogo. Thumma jaffat hadhihi thaluju, kisha ikakauka. Hii ni thaluji snow, ikawa sasa ndo ice, ndo lile jalid. Jalid ni ile barafu iloganda. Watawafara almau, na yakawa mingi maji. Fabtadaat marhalatu alhayawani, yakaianzia yani yakaanza marhala ya viumbe hai, ikaanza kidato cha walio hai ama wenye uhai. Lam yakun linsanu awwala makhluqin wujida ala wajhi al-ardi, hakuwa mwanadamu ni kiumbe wa mwanzo kupatikana juu ya ardhi, yani juu ya uso wa ardhi, yamaanishwa juu ya ardhi. Bal wujidat qablahu makhluqatun, bali walipatikana kabla ya binadamu viumbe vingi sana. Baadhuha baada, baadhi yake vimetoweka ama vimeangamia, kama wale magodzilla, kuna hao wanyama wakubwa wakubwa wale ambao waonekana katika masinema, dragon. Wa baadhuha la yazalu hayyan kama narahu alana, na baadhi yake hawaachi kuwa wako hai kama tunavyowaona hivi sasa. Wa qadhiyatu tatawuri, na kadhia ya kubadilika, Walirtiqai, na kukwea, kukwea nkupanda juu. Iftiraun ala tarikhi, ni uzushi juu ya tarikhi. Statement, maelezo kuwa binadamu alianza kuwa yonda kisha akakua akakua mpaka akawa mwanadamu. Yale ni maneno ya urongo yaliyowekwa na wazungu. Wazungu ndo babu zao waligeuzwa mayonda kwa mujibu wa Qur'ani, kunu qiradatan khasiina, waliambiwa kuweni mayonda wadhalilifu. Sasa wao wataka kufanya watu wote mayonda na mayonda mbabu zao ili watu hadae, lakini hakuna hiyo kadhia. Walam yatamaddani linsanu awala wujudihi fil ardi, na hakutamadanika mwanadamu mwanzo wa kupatikana kwake katika ardhi. Bal dakhala fi marahila wa usurin kathira, bali aliingia katika vidato, stages na zama zingi. Thumma akhadha yatamaddanu shay'an fa shay'an, kisha akawa yuatamadanika kitu baada ya kitu, anatamadanika polepole. Wayustathna min dhalika, na huvuliwa kutokana na haya kuwa binadamu likuwa hawajatamadanika wakaja wakatamadanika polepole. Man asamahumullahu, wale alowahifadhi Mwenyezi Mungu. Hii ni ibara Ustadh Muhammad alipokuwa yoiweka, nilikuwa niko Ustadh Yaqub alikuwa akisomesha, ama mmoja katika maustadhi, yani dhakira yangu yanaambia ni Ustadh Yaqub. Alipofika hapa ndo akasema iongezwe hini, ikiwa kwa kibalagha yaitwa ihtiras. Ihtiras ni kujichunga katika ufahamu wa baadhi ya watu wasifahamu makosa. Mitume wao maanake wakiwa tayari wametolewa, walikuwa wametamadanika na wanakula vyakula vizuri, hawali nyama mbichi wala hawatembei tuputupu, walikuwa na ustaarabu wao, lakini ambao si mitume ndio walikuwa namna hiyo. Walusuru tarikhiyatu hiya, na asri ama zama za kitarehe nazo, al-alif al-asru hajari, pana zama za kijiwe Stone Age. Ba al-asru al-hadidiyu, zama za kichuma Iron Age. Jim al-asru al-ijtimaiyu, zama za kimkusanyiko social age. Dal asru al-alati wal-fadai, zama za ala, zana na bwaga, the age of machine and space. Hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ilmu nafia na siha na ikhlas na kushikamana na kupendana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.